Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika misimu mitatu mfululizo, hapa tukienda kuongelea Simba Sports Club inayotokea katika jiji la Dar es Salaam. Hatimaye tutaishuhudia siku ya leo ikicheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Dodoma Jiji. Ifahamike mchezo huo ni wa kiporo, ambapo Simba tulishuhudia kuna baadhi ya michezo hakuweza kucheza kwenda sawa na timu nyingine, na siku ya leo kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kitaenda kutupa karata yake ya kwanza ya Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya mashindano hayo kusimama kupisha mashindano ya Chani. Ifahamike Simba Sports Club watakuwa katika uwanja wa Jamhuri dhidi ya Dodoma Jiji, na mchezo huo unatarajiwa kuwa wa kukata na shoka, na ifahamike tutashuhudia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kikiongozwa kwa mara ya kwanza na kocha mpya anayefahamika kwa jina la Didier Gomes katika mchezo wake wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na tuliweza kushuhudia kikosi cha jana kiliweza kutua, kikosi cha Simba kiliweza kutua siku ya jana katika mkoa wa Dodoma kikitokea Dar es Salaam, na baada ya kutua tulishuhudia kikosi hiko kiliweza kwenda kutembelea makao makuu ya Bunge, ambapo waliweza kufika mpaka bungeni na kuhudhuria kikao cha bunge ambacho kilikuwa kikiendelea. Na baada ya hapo tukashuhudia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi jioni kikaweza kufanya mazoezi kidogo kwa ajili ya kupasha na misuli ili kujiweka tayari kwa ajili ya kazi iliyowapeleka katika mkoa wa Dodoma. Tumewashuhudia wachezaji mashuhuri wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi waliweza kufanya mazoezi hayo, lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia kocha wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Didier Gomes, naye kwa upande wake ameweza kufunguka kuhusiana na mchezo ambao wataenda kucheza. Ameweza kusema mchezo huo ni wa kukata na shoka na mchezo utakuwa mgumu, sio mrahisi kama watu wanavyofikiria, kwa sababu ukiangalia Simba wapo ugenini wanatafuta zile pointi tatu muhimu, lakini kwa upande mwingine tunaona kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kinajitahidi kuhakikisha kwamba kinashinda kila michezo ya kiporo kisha kujiweka sawa na mchezo ule wa klabu bingwa barani Afrika. Ukiachana na hiyo, wanashinda kila michezo ili kukaribiana na kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Lakini kwa upande wa mwingine tumeshuhudia kikosi ambacho kimeweza kusafiri kuelekea katika mkoa wa Dodoma ni wachezaji ambao wanafahamika kwa majina ya Aishi Salum Manula, golikipa huyu Beno Kakolanya, na mabeki kuna Shomari Kapombe, Kennedy Juma, kuna Pascal Wawa, kuna Ibrahim Ame, kuna Gadiel Michael, kuna Mohamed Hussein Shabalala, na kwa upande wa viungo kuna Larry Bwalya, Mzamiru Yasin, Luis Jose Miquissone, Ibrahim Ajibu, Saidi Ndemla, Clatous Chota Chama. Na kwa upande wa washambuliaji basi kuna Meddie Kagere, kuna Miraji Athmani, kuna Hassan Dilunga, kuna Bernard Morrison na Perfect Chikwende, na kiungo mwingine ambaye ameweza kusafiri na timu ni Tadeo Lwanga. Basi unavyoambiwa kama kawaida, hiki ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba Sports Club ambacho kitacheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Dodoma Jiji katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma. Fahamu golini atasimama golikipa namba 1 Tanzania, huu si mwingine ni Aishi Salum Manula, ambapo tuna golikipa huyu kwa mara ya kwanza atasimama akiwa golini chini ya kocha Didier Gomes. Namba 2 ni Shomari Salum Kapombe, ambapo tunaona beki huyu ndiye anategemewa kusimama kwa sababu ukiangalia David Kameta Duchu kwa upande wake anaitumikia timu ya taifa chini ya miaka 20, ambapo tuliweza kushuhudia siku ya jana timu hiyo iliweza kucheza dhidi ya Uganda mchezo wa kirafiki na ikaweza kupoteza. Lakini kwa upande wa fullback namba 3 atasimama Mohamed Hussein Shabalala, na upande wa namba 4 atasimama Ibrahim Ame, 5 atasimama Pascal Wawa, na namba 6 siku ya leo atacheza Saidi Hamisi Ndemla, namba 7 atacheza Luis Jose Miquissone Konde Boy, namba 8 ni Larry Kamuchacha Bwalya, namba 9 ni Meddie Kagere, namba 10 ni Clatous Chota Chama team captain, na namba 11 ni Perfect Chikwende. Kwa mara ya kwanza tutamshuhudia Perfect Chikwende akicheza mchezo wake wa Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini kwa upande wa wachezaji wa akiba kutakuwa na mchezaji anayefahamika kwa jina la Beno Kakolanya, golikipa namba 2, Francis Nyambura Kahata, Gadiel Michael, Kennedy Juma, Mzamiru Yasin, John Bocco, bila kumsahau Hassan Dilunga. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kimeweza kusafiri na Tadeo Lwanga bila kumsahau Bernard Morrison. Kwa hiyo huenda lolote likatokea, kwa sababu ukiangalia Bernard Morrison alikuwa na kesi kule CAS na aliweza kusimamishwa kuitumikia klabu ya soka Simba katika michezo ile inayotambulika kimataifa. Huenda kesi ya Morrison imeshamalizika Kimya kimya tukamshuhudia Morrison akivaa uzi wa wekundu wa Msimbazi kwa mara nyingine. Tumeshuhudia ni moja ya wachezaji ambao wameweza kuonyesha kiwango kizuri akiwa na kocha anayefahamika kwa jina la Didier Gomes. Kama kawaida basi siku ya leo tumeweza kuletea kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambacho kikosi hiko kitacheza dhidi ya Dodoma Jiji, ambapo mchezo huo utakuwa ni ligi kuu Tanzania bara ukiwa ni kiporo. Lakini fahamu kwamba Simba wakimaliza mchezo huo basi watarejea Dar es Salaam ili kujiweka sawa kwa ajili ya mchezo mwingine wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Azam Football Club, ambapo mchezo huo utapigwa siku ya Jumapili. Lakini baada ya hapo Simba wataweza kusafiri kuelekea kule katika nchi ya Kongo kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya AS Vita. Tunaona wakimaliza mchezo dhidi ya AS Vita, basi Simba watarudia tena Dar es Salaam kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Yanga. Wakimaliza mchezo na Yanga, basi mchezo utakaofuatia dhidi ya Al Hilal ya nchini kule nchini Misri, ambapo mchezo huo utakuwa ni klabu bingwa barani Afrika. Wakimaliza na Al Hilal, basi watakuja kumaliza tarehe 28 dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo tunaona ratiba ya Simba Sports Club ni ngumu, lakini siku ya leo Simba wataenda kumenyana dhidi ya Dodoma Jiji. Tuambie kwa upande wako, unaamini Simba wataibuka na ushindi wa goli ngapi kwa kikosi hicho ambacho umeweza kukiona? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.